Them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is good.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Hold on, I told you with Christ that you can never lose. Well, God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a
One day.
Yesu asifiwe.
new
Shalom kwa kila mmoja. Kipekee kabisa nipende kuwasalimia ninyi nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu. Pia nipende kuwakaribisha ninyi nyote katika siku hii ya leo, siku ya furaha, siku ya amani ambayo wana UKWATA Tarime Sekondari, Ingwe Sekondari, JK Sekondari tuna hafla ya mahafali yetu ambayo tuna graduate kwa kipindi cha miaka miwili ambayo tulikuwa nayo tuna struggle hapo nyuma, na hivi siku ya leo ni siku ya tamati ambapo ni kilele cha kuhitimisha safari yetu ya masomo ambayo imeandamana na mahafali ya dini kwa pande zote mbili. Kipekee kabisa ni kuwakaribisha nyote Tarime Sekondari, mazingira ni mazuri, karibeni muenjoy, mjisikie mpo nyumbani kabisa. Lakini pia na wageni wote mbalimbali, mfurahi uzuri wa Tarime Sekondari, tuenjoy kwa pamoja, mahafali yaende vizuri. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru na kusema asanteni sana. Tuendelee kuwatarajia mazuri na vitu vizuri vinakuja hapo mbele. Cha msingi endelee kuwa nasi, endelee kutufuatilia, kuwa karibu na GM Studio, kila kitu kitaenda sawa kama ilivyopangwa. Asanteni na shukuru sana.
Kwa majina naitwa Sospita Yohana, mwanafunzi wa Tarime Sekondari, mwana UKWATA. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025, mahafali yetu ya UKWATA Tarime Sekondari. Namshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia ya kuhitimu. Haikuwa rahisi, ila mpaka hapa tulipofika tunamshukuru tu Mungu. Nawakaribisha wote katika siku hii ya leo. Mungu awabariki na nawatakia sherehe njema.
Wakubwa shikamooni. Jina langu naitwa Nancy Nixon Jackson, Ni mwanafunzi wa Ingwe Sekondari. Leo ni siku ya furaha kwetu sote na pia ni siku ya huzuni kwa sababu ni siku ambayo tunaaga ndugu zetu form 6 wanaukwata. Tunahuzunika sana na pia tuna furaha sana. Ndugu wazazi, karibuni Tarime Boys ndo kituo cha kufanyia mahafali yenyewe, mnakaribishwa. Pia hapa tuko shule mbalimbali kama JK, Manga Sekondari, Ingwe Sekondari na Tarime Boys pia. Karibuni, asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina sana. Basi wakati huu ni wakati wa kwenda kupata chakula cha kiroho. Basi niwaalike tena pray kwa wimbo wa kuabudu, and then tutaingia katika neno, na baada ya hapo tutaenda kuanza ratiba yetu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna amani? Kama una amani, punga mkono namna hii. Kuna mtu anailizi kwenye makopo. Kama una ilizi, punga mikono miwili yote juu namna hii. Akumbe wote hamna. Mungu awabariki sana. Praise, karibuni.
Hallelujah. Yes. Yahweh. Asante Yesu. Mimi ni
Mwambie uongezeke Yesu. Mwambie Bwana. Wewe ufanyaje? Yeye. Imba kwa kumaanisha hapo ulipo. Asante Yesu. Wakati unaandaa moyo wako, twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya chakula cha kiroho. Chini ya ndoto utaomba kwa ajili ya mhubiri wa siku ya leo, utamuweka kwenye madhabahu hii, kila mmoja akapata kibali, masikio ya kiroho yakafunguliwe kwa namna nyingine na viwango vingine. Uongezeke Yesu. Ehe.
Basi tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Baba wa mbinguni, Mwenyezi Mungu, Mungu mfalme wa ajabu, uketie mahala pa juu palipoinuka, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Umekuwa nasi na umetupa kibali cha kufika asubuhi njema leo. Na sasa Bwana, twaja mbele zako muda na kipindi hiki, kwa sababu umetuonekania toka tulipokuomba tukianza ibada hii, na sasa tunakwenda kusikiliza neno lako ambao chakula chetu cha kiroho. Roho Mtakatifu, naomba uwe pamoja nasi, tusimamie, tuongoze, kwa sababu wewe ni baba yetu ambaye tunakuamini Bwana ukapata kutenda kwa lolote ambalo Bwana tutaenda kufundishwa. Bwana ukapata kufungua masikio yetu ya kiroho, ili Bwana tukapata kulisikia. Mtumishi wako ambaye anaenda kusimama kwa ajili ya neno, ukamjaze neema, ukamjaze nguvu, ukamjaze na uweza, ili Bwana kwa yale yote ambayo amejiandaa kwa siku ya leo, Bwana tukapate kuyapata na tukapate kuyafanyia kazi. Tunakaribisha Roho Mtakatifu pamoja nasi. Naamini Bwana utaenda kutenda, utatuacha. Naomba haya ni kabisa mikononi mwako, ni kupitia Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu wote, tuseme amen. Asante sana.
Pata kazi yake. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata leo kuweza kuwa mahali hapa, na ni neema ya Mungu pekee kupata nafasi hii. Naitwa Mchungaji Shironga, ni mlezi katika tawi hili la Tarime Sekondari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa wewe kupata nafasi hii ya kipekee ya kuwepo na tuweze kushirikiana neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kama kuna mtu anaweza akawa na mic alafu akasoma mistari nitakayomwambia. Kama kuna mtu atakuwa na mic aweze asome.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Akaongeza akazaa ndugu yake Habili.
Ndio.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima.
Ndio.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Adamu na mke wake wakawa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Kaini, wa pili alikuwa anaitwa Habili. Walikuwa ni vijana. Biblia hapa haijatuonyesha kama Kaini na Habili walikuwa tayari wana familia zao, na wengi hapa tukiangalia hatukufikia kiwango hiko, tupo kwenye age hiyo labda ya Habili au Kaini. Biblia inasema watu hawa wawili walikuwa wakijishughulisha katika mambo yao mbalimbali. Kaini alijishughulisha na kilimo, Habili alijishughulisha na ufugaji. Na hawa watu walikuwa wakiongozwa kiimani kupitia yale walikuwa wakifundishwa na baba yao na mama yao. Kwa hiyo walikuwa wanajua utaratibu wa namna ya kumtolea Mungu. Ndiyo maana Kaini na Habili kwa pamoja wote wakapeleka sadaka zao mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya. Sasa mimi nimeambiwa nahubiri, lakini napenda sana kushirikiana na nao ongea nao. Tunaona wote wawili walipeleka sadaka, lakini aina za sadaka zilikuwa ni tofauti, na Biblia haituonyeshi kiwango au ukubwa wa sadaka walizozitoa, na hata mmoja wetu hataweza kusema sadaka ipi ilikuwa nzuri au ilikuwa kubwa. Biblia inasema kila mmoja alitoa sadaka sawa sawa na kipato chake. Huyu alikuwa mfugaji, alitoa sadaka kwa sababu ya ufugaji wake, lakini mwingine alitoa sadaka kwa sababu ya mazao ya kilimo chake. Lakini tunaona hapa wawili hawa, mmoja amepata kibali na akakubalika mbele za Bwana, mwingine hakupata kibali na wala hakukubalika mbele za Bwana. Na hapa ndipo tunaona sasa kwenye mafundisho mengi tunadanganyana. Tunachodanganyana, watu wanafikiri Habili sadaka yake ilikubalika kwa sababu ni wanyama waliotolewa, si ndio kweli? Kwa hiyo inadharaulika kwamba huyu mkulima aliyokuwa anatoa viazi, alikuwa anatoa nafaka zake, inaonekana kwa sababu ilikuwa nafaka haikukubalika mbele za Mungu, si ndio hivyo?
Na anaweza kuniambia kwa nini sadaka ya mmoja ilikubalika na nyingine ilikataliwa? Tusaidiane. Na una maiki, utatumia maiki. Si una maiki? Tumia maiki sasa.
Alitoa ikakubaliwa kwa sababu soma, alitoa kwamba wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Alitoa wazao wa kwanza wa wanyama, ndio maana akakubalika. Unakubaliana na hiyo? Wewe ukitikisa kichwa maiki na kufuata. Ni mama umetikisa kichwa naye. Kama umetikisa kichwa na uso unajibu. Rafiki unasemaje? Kwa nini Habili sadaka yake ilikubaliwa alafu huyu mwingine sadaka kwa nini ilikataliwa? Majibu yapo kwenye Biblia. Karibu kaka. Kwa nini?
Kaini alitoa sadaka akiwa na manung'uniko.
Alitoa sadaka kwa manunguniko. Sawa. Pigeni basi makofi huyu brother.
Amina.
Inamaanisha kumbe tatizo la Kaini halikuwa ni aina gani ya sadaka anayotoa. Tatizo kwa Kaini ilikuwa ni yeye mwenyewe, attitude yake, tabia yake, moyo wake. Fungua mstari wa 7 tusome.
Sura ya mstari wa 7.
Hapo hapo.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Kama ukitenda vyema.
Umeanza 7 kama ilivyo.
Sura ya 4 mstari wa 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Anza 6 basi itakuwa vizuri.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu? Na hii ghadhabu haikuanza wakati huo Mungu anamuuliza, hata wakati anatoa sadaka hiyo ghadhabu ilikuwa ndani ya nini? Ile kuona kwa nini Kaini ana kibali kwa wazazi alikuwa nayo muda wote, kwamba Kaini anaona kwa Habili anapata nini? Anapata kibali kwa wazazi. Wazazi wakiwa na jambo cha kwanza wanaenda kwa Habili. Sasa mtoto, unaonaje mwaka huu kilimo cha mwaka huu tunafanyaje? Au mifugo ya mwaka huu tunafanyaje? Lakini yeye anaona kama wazazi wako mbali naye, lakini sababu ni tabia. Na hata wakati anaenda kutoa sadaka, moyoni amembeba nani? Amembeba Habili ndugu yake, kwa sababu ya mambo mazuri alikuwa akiyaona kwa ndugu yake. Mungu sasa ndo anamwambia hapo, anasemaje?
Anasema, na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso umekunjamana?
Kama ukitenda vyema,
Kama ukitenda vyema,
kama ukitenda vyema hutapata kibali.
kama.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni na inakutamania wewe, lakini yapasa uishinde.
Kwa hiyo Mungu, asante. Mungu anamwambia Kaini kwamba kinachopaswa ni kuwa na tabia njema, ni kuwa na moyo wa kupenda wakati unafanya mambo yako yoyote. Unakuja kutoa sadaka mbele za Mungu, lakini mawazo yako yanaangalia katika hali ya chuki kwa ndugu yako. Ndio maana hata Biblia inasema kwamba unapokwenda madhabahuni, si ndio hivyo jamani? Kama una neno na ndugu yako, unaacha kwanza sadaka, unarudi nyumbani ukapatane na huyo mtu, alafu ndo uje utoe sadaka. Si ndio hivyo hiyo jamani? Si ndio iko hivyo? Jamani, tuko pamoja. Haya mambo mengine yako tu yanakuja baadaye. Kwa hiyo hebu nisikilize mimi. Biblia zinasema hivyo. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kwamba kwa nini hakukubali sadaka ya Habili, sadaka ya Kaini, kwa sababu ya moyo wa Kaini, sio kwa sababu ya aina ya kile anachokitoa, bali ni moyo wake. Na tunapokuwa watu tunaishi katika maisha yetu, Mungu anatazama moyo zaidi, hatazami kitu kingine. Hata ukimwangalia huyu ndugu anaitwa Samueli, Bwana amemwambia nenda kampake mafuta miongoni mwa watoto wa Yese aje kuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Walitokea kina Eliabu ambao inawezekana walikuwa na six Ameenda hewani mahensa, afu jamaa yuko nyoronyoro tu wa kawaida. Jamaa hakudhania kwamba wale wenye ma six pack kumbe ni ndo zero. Bwana akamwambia, mimi siangalii sura, siangalii umbo, siangalii intelligence, siangalii sijui kwamba naangalia moyo. Kwa hiyo tunachopaswa kujifunza wapendwa, tuitunze mioyo yetu mbele za Mungu. Unaweza kuwa mwimbaji, unapiga keyboard, unaimba, una sauti nzuri, lakini moyo wako kwa Mungu, Mungu anatazama moyo. Unaweza ukasema Bwana nakupenda, kumbe moyo haumpendi Bwana. Sasa ina maana gani? Na sisi tukikuona sasa, brother anaimba, jamaa anaimba, kumbe mbele za Mungu yaani wewe kama unapiga makelele. Sisi tunaelewana? Ukianza hapa tukikwambia dada wa kutoka, sema shule sijakariri, nakariri baadaye. Dada wa kutoka shule fulani njoo tuimbie. Akija kuimba hapa anasema jamani, malaika leo kashuka katikati yetu. Lakini moyoni anayejua ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo lazima tuitunze mioyo yetu. Tunapokuwa tunaabudu, tunapokuwa tunaishi katika maisha yetu ya kawaida, uwe mwanafunzi, kuna wengine hapa sio wanafunzi kama mimi, uwe mtu mzima, Mungu aliangalia sadaka ya Kaini kwa kuangalia moyo, sio quantity ya sadaka. Aliangalia quality of heart, aliangalia viwango vya moyo mbele zake. Kwa hiyo tunapaswa tuilinde mioyo yetu. Biblia inasema tulinde mioyo kuliko vyote tulilindavyo, kwa sababu ndipo chemchemi ya uzima inapotoka. Kwa nini na chemchemi ya uzima? Kwa sababu hakuna chochote chema, hakuna chochote kizuri kitakachotokea kwenye maisha yako kama moyo wako haujauweka sawa. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 neno la Mungu linasema, tazama nabisha nasimama, nabisha niko mlangoni. Yesu hamaanishi nyumbani kwako, anamaanisha ndani ya moyo wako. You have to open your heart, kwamba fungua moyo wako, Yesu afanye nini? Aingie, atawale huko. Akishatawala huko, utaweza kufanya vitu na vikapata kibali. Mungu hakuikubali sadaka ya Habili. Biblia inasema Mungu alimkubali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo Mungu kwanza anatuangalia sisi kabla ya kuangalia vile tunavyovifanya kwake. Tuwe wainjilisti, tuwe walimu, tuwe wachungaji, tuwe whatever we can call ourselves. Lakini tunachopaswa ni kwamba mioyo yetu lazima iwe mbele za Mungu katika hali ya utakatifu, katika hali ya kumpenda yeye, katika hali ya kumwishia yeye, katika hali ya kumwamini yeye. Maisha ya kutokuamini, hilo ndo kosa kubwa Wakristo wengi tunalo. Tunaamini kwa midomo, lakini mioyoni mwetu hakuna kitu. Ndio maana Biblia inasema watu hawa wananiita kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo yetu ikiwa mbali na Mungu, kuimba kwetu hakuna faida, kuhubiri kwetu hakuna faida. Tutakuwa kama wapiga debe ambayo tuko pale stendi Tarime mjini, unazungumza habari za Mwanza na una miaka miwili hujawahi kufika. Ila mtu unapomweleza Mwanza anajua kumbe jamani, najua Mwanza upande gani, lakini ukimuuliza anaweza kukwambia Mwanza akakuonyesha njia kwenda Sirari. Sisi ni wana wa Mungu, lazima mioyo yetu iwe aligned, iwe imeambatana na huyu Mungu tunayemwamini. Ndio maana Yesu katika Injili, katika kuhubiri kwake na kufundisha kwake, na wengi walioponywa aliwaambia, imani yako imekuponya. Kwa nini alikuwa anasema imani? Kwa sababu alijua haiwezekani mtu akawa na imani ikatoka mdomoni. Mwanamke alitokwa na damu miaka 12, na kwa taratibu kipindi kile ilikuwa ni najisi hata kugusa watu. Kwa umati ule, tuulizane mimi na wewe, kwa umati ule alikuwa agusi watu?
Alikuwa anagusa watu na watu walikuwa wanamuona, lakini unafikiri alijali watu watasema nini? Alichokuwa anakitafuta ni tendo la mguso wa kiimani kwa Yesu Kristo, kwamba nikienda nikigusa pindo la vazi la Yesu mimi ninapona. Kile ndicho alichokuwa anakitafuta. Biblia inasema pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Waebrania 11:6. Na anasema na kila amwendeaye inapasa aamini kwamba yeye yupo. Sasa huwezi ukaenda kwa Mungu moyoni mwako huna imani, alafu unamwomba Mungu akupe kitu. Ndugu yangu, sahau. Yaani sahau. Jifanye kama uko kijiweni unapiga story. Unapokwenda mbele za Mungu, kwanza anataka uamini kwamba yupo, anataka uamini kwamba anajibu, na anataka uamini kwamba inawezekana wewe kukupatia. Kwa hiyo kama hivyo vitu moyoni mwako havipo, itakuwa ni gumu wewe kupata. Tujifunze hivyo ya kwamba Habili alikubalika kwa sababu ya moyo wake, ya ile uchaji wake mbele za Mungu. Kaini hakukubalika kwa sababu ya kukosa uchaji, hakuwa na hofu ya Mungu. Ukiendelea kusoma huko, baada ya kumuua Kaini, baada ya kumuua Habili, nini kilitokea? Mungu akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kaini alijibuje? Mimi ndio mlinzi wa Mungu. Unaona hiyo kauli na kwanza ya kibabe, kwanza ya kukosa heshima. Kwa hiyo hakuwa na uchaji wa kimungu ndani yake, ndio maana alikosa vitu vya kimungu na alikosa kibali. Naomba nimshukuru Mungu kwa sababu niliambiwa ni dakika 45 niyo nimemaliza. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, matendo yako ni makuu. Libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako. Tusaidie kujifunza Bwana kukupenda wewe, mioyo yetu ikawe thabiti mbele zako, tukakuamini wewe, tukaamini mkono wako na nguvu zako, tukaamini ahadi zako, tukaamini uweza na mamlaka yako. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa maana wewe ni mwema, matendo yako ni makuu, uweza wako ni wa ajabu, fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Tulipata hiyo hamasa kidogo inakuwa mgogoro, lakini kwa neema ya Mungu mtaweza. Pasha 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 pasha, twende Palamanda, Palamanda, Sinyorita. UKWATA kazi yake, UKWATA wilaya ya Tarime, UKWATA wilaya ya Tarime, UKWATA Tarime Boys. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu tunakwenda kumtolea Bwana matoleo. Naomba hapo ulipoandaa matoleo yako wetu watawi aombe kwa ajili ya matoleo. Karibu che, tumpigie makofi.
Basi tusimame. Basi kwa kumheshimu Mungu tusimame wote juu ya wakati na majira haya. Bwana Yesu, wanaotupenda kutolea matoleo sadaka ya upendo kama Bwana uliyomtoa mwanao wa pekee kama sadaka ya upendo kwa ajili ya kutuokoa sisi. Nasi tujalie Bwana kutoa matoleo, tukutolea sadaka kwa moyo wa kupenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba Yesu aguse mioyo yetu utolee sadaka iliyo safi mbele zako. Nawe Bwana, natumai utaenda kufanya nasi ni kwa ajili ya Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Tutatuongoza kwenye tenzi.
Nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako
Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatumie na yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na pote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliyotutendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. E Bwana, hakika sisi tu watumishi wako, umevifungua vifungo vyetu. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Amina. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Uwabariki maaskofu, wahudumu wote wa kanisa lako ili walichunge kundi lako kwa uaminifu. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Tunawaombea wote wenye shida, ugonjwa na taabu. Utujalie pamoja na wale waliofariki katika Bwana, tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Basi nasi Baba, karibu kwa ajili ya kutuwailishia ibada hii ya kwanza ili tupate kibali kuingia katika ibada ya pili. Karibu.
Mbingu na nchi, Mfalme Mungu mkuu Jehova Nisi, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amefanya ibada hii mahali hapa kwa ajili ya kuhitaji kutoka kwako kuomba, kwa ajili ya kumimina mioyo yetu katika mahitaji. Lakini Bwana, katika yote wewe ni Mungu ambaye unatafuta wale wa kuabuduo, nasi Bwana tumekuabudu asubuhi ya leo. Tunaahirisha ibada hii katika kuabudu kwa nafasi hii. Tunahitaji tuendelee kukuabudu wewe kwa sababu unastahili kuabudiwa. Sante kwa maana Bwana wewe ndiye Mungu wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Basi Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, enendeni kwa amani ya Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani, kabla ya kuondoka kuna maelekezo machache. Ratiba inayofuata ni kwa ajili ya kwenda kujiandaa kurudi katika sherehe yetu. Sasa kabla hatujaenda, wakati unaofuata ni wakati wa kupata chai.
Are you ready to receive permanent blessings tonight? For the blessings you have received tonight are no longer temporary. They are permanent. Praise Jesus.
Tambua ya kwamba nyie ndani ya UKWATA na thamani kubwa sana katikati yetu UKWATA Tarime Sekondari. Kwa hiyo niwaombe wachungaji waliopo na wanakwaya wote pamoja na wageni walioalikwa mahala hapa pamoja na viongozi na uongozi wa UKWATA wote wilaya. Kwa hiyo ninaombeni sana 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 tushikane mkono katika hili swala la leo ambalo ndio kumbukizi yetu kwa wanaUKWATA, hasa hasa tunaomaliza ama tunaoenda kuhitimu mwaka huu ambao tunaenda kuanza mtihani wetu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu kwa ajili ya mtihani wetu wa NECTA. Kwa hiyo niwaombe sana tutie moyo, tushike mkono pale ambapo tunahitaji na mtuombee kwa Mwenyezi Mungu ili mahafali yetu ama sherehe yetu ya siku ya leo iweze kufanikiwa vizuri ili tuendelee na kujiandaa na masomo yetu. Natumai mtakuwa pamoja nasi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Jamani, wamependeza hawajapendeza? Una hasira na wamependeza hawajapendeza? Hebu piga makofi na vigelegele tafadhali, kama hauna wivu nao tafadhali. Naona kule juu wana wivu, piga kelele kwa ajili yao tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali kwa ajili yao. Asante sana studio. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, naomba nyosha mikono yenu miwili kwa ajili ya sisi pia jamani, nyosha mikono miwili. Makofi na vigelegele tafadhali. Hawa ni vijana wetu wa Tarime Sekondari, wameingia pamoja kabisa kwa shangwe na nderemo. Tunaenda kuingiza JK Dadas tafadhali studio. Naomba weka wimbo maalum kwa ajili ya kuweza kuingiza Dadas kutoka JK. Twende. Wewe lingeni jamani, siku yenu na tabasamu la ukweli, mnaruhusiwa kulinga na kutabasamu namna hiyo. Twende. Aha. Wewe. Aha. Aha. Twende. Vigelegele jamani kwao. Aha. Twende. Asante sana studio. Asante sana studio. Boys, tafadhali naomba wapokeni dadas. Twende studio, twende. Wewe. Vigelegele kwao jamani wewe. Boys, mpokeni dadas, twende twende. Aha. Wewe yeah. Twende wewe. Pokea wewe, pokea. Aha, aha. Wapi vigelegele na shangwe jamani eh?
Asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Tumefika mahali hapa, e Bwana, kwa kuwa tunaamini tukio hili ni tukio pekee kwa vijana wetu kwa hatua hiyo waliofikia. Tunakushukuru kwa kutupa nguvu na afya kufika mahali hapa. Kwa ile ile nguvu uliyotupatia neema ya kufika hapa, ndiyo nguvu utakayetusaidia mpaka tumalize tukio hili kwa usalama. Kupitia damu ya Yesu Kristo, Bwana, tutashinda na tutafanikiwa kulimaliza jambo hili kwa sifa, heshima na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.
Ndiyo, makofi jamani na vigeregere. Naomba tuketi chini. Patikana hapa hapa Tarime Sekondari, ni mwalimu Tarime Sekondari. Kwa hiyo usihofu kabisa, mambo yatakaa kama ambavyo yameandaliwa. Kwa hiyo wakati huu niombe sasa, kabla tujaingia kwenye hatua nyingine kwa maana ya utambulisho, nitaomba sasa nikaribishe waimbaji, mniletee ule wimbo, mumalize ule wimbo mfupi ule, mniletee wakati tunajiandaa kuwapokea wahitimu wetu kutoka Ingwe Sekondari. Jiruhusu wewe wahi ukapokee, sawa? Haya, twende.
This is DJ P-Boy, the big man himself.
P-Boy.
Twende. Wewe. Hao ni Ingwe Dadas. Twende. Aha.
You never let me go.
Wapigie vigelegele na shangwe jamani.
Umenichanulia mbali, sky sio limit kwa ikibali.
Aha. Wewe.
Haters wanashangilia kwa ndani, no.
Twende. Aha, wewe.
Na kingine mimi najivunia zaidi ya Baba.
Wapi vigelegele na shangwe jamani? Aha. Acha wivu bwana, wapigie vigelegele Ingwe Dadas yao. Wewe. Haya, wale wakupokea, 1 2 3, twende. Wakupokea karibuni. Wale wakupokea kaka. Aha, twende. Aha. Wewe. Aha.
Niteleza Baba unaniinua,
Tarime Boys, Dadas tafadhali wapokeni tafadhali. Twende.
zimejaa gunia, kwani kwamba tu umenihurumia.
Aha. Twende.
Ningekulipa nini kama
Karibuni tuwapokee jamani.
jema moja moja, maana hata hii pumzi hakuna dola.
Twende. Aha, aha. Vigelegele kwao tafadhali. Aha. Twende wewe, twende. Aha, wewe. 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 Aha, twende. Aha. Piga kelele jamani. Aha, twende. Aha. Aha. Aha.
Vigelegele kwao tafadhali. Aha. Wewe. Asante sana studio, asante sana studio. Ingwe Dadas, naomba muweze kutupungia mikono yenu miwili juu kwa ajili ya kuweza kutukaribisha. Jamani, kama una wivu na wasalimie kwa makofi na vigelegele tafadhali. Aisee, mmependeza, mmetisha. Yaani inaonekana mmetoka mgodini, nguo zenyewe zimejaa gorodi. Makofi na vigelegele tafadhali kwa ajili yao. Studio, wapeleke waende kukaa. Twende. Asante sana, twende waimbaji, twende.
Jamani waimbaji, mmetisha, mko vizuri kabisa. Mungu awabariki sana. Tunaenda kwenye utambulisho. Mwenyekiti tafadhali, karibu kwa ajili ya utambulisho. Baada ya mwenyekiti, mlezi utakuja kwenye kutambulisha. Mwenyekiti tafadhali, kwenye cha
Ukwata, Ukwata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sherehe safi sio safi? Sherehe safi sio safi? Basi nimepewa jukumu moja kwa ajili ya utambulisho. Basi nianze na utambulisho. Binafsi kabisa nipende kuwashukuru wote ambao mmeweza kufika kwenye mahafali ya kuaga kidato cha sita ambayo inafanyika leo tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Mungu awabariki sana. Watu wote ninakaribisha katika mahafali, karibuni sana, karibuni sana. Basi nianze na utambulisho kama kawaida. Utambulisho, nipende kutambua uwepo wa watu wote ambao wamefika kwenye mahafali yetu hii. Nianze na wenyeji ambao ni Tarime Sekondari, wasimame watupungie mikono. Tarime Sekondari, simame mtupungie mikono. Amina sana. Basi wanaofuata ni JK Sekondari, karibuni mtupungie mkono, karibuni. JK Sekondari kama wapo mtupungie mikono. Amina. Wanaofuata ni Ingwe Sekondari, kama wapo simameni mtupungie mikono. Ingwe Sekondari, simameni mtupungie mikono kama wapo. Amina. Shule ya Sekondari Manga, kama wapo simameni mtupungie mikono. Amina sana. Shule ya Nyanoto Sekondari, kama wapo simameni mtupungie mikono. Amina. Chuo cha walimu TTC, kama wapo simameni mtupungie mikono. Amina sana. Chuo cha FDC Tarime, kama wapo simameni mtupungie mikono. Amina sana. Shule ya sekondari Kamamba, kama wapo simameni mtupungie mikono. Sekondari Bomani, kama wapo simameni mtupungie mikono. Amina sana. Shule ya Iganana Sekondari, kama wapo mtupungie mikono. Amina. Shule ya Borega Sekondari, kama wapo mtupungie mikono. Amina sana. Nipende kutambua matawi jirani, matawi ambayo yanapatikana ndani ya Tarime Sekondari. Nipende kutambua uwepo wa wanafunzi wa UWIMA Tarime Sekondari, mtupungie mikono. Nipende kutambua uwepo wa CGMSF Tarime Sekondari. Amina sana. Nipende kutambua uwepo wa TYCS Tarime Sekondari. Amina sana. Nipende kutambua wa tawi la ASA Tarime Sekondari. Amina sana. Basi nipende kuwatambulisha watu wageni waalikwa wa wahitimu walipo watupungie mikono. Amina. Nipende kutambua wageni kutoka kanisa la Anglikana Kimange watupungie mkono. Amina. Kanisa la AICT Buhemba kama wapo watupungie mkono. Amina. Kanisa la KMT Buhemba kama wapo watupungie mkono. Amina. Nipende kutambua uwepo wa kanisa la Jeshi la Wokovu Buhemba. Karibuni mtupungie mikono. Nipende kutambua uwepo wa kanisa la AICT Tarime mjini, mtupungie mikono. Amina. Nipende kutambua uwepo wa kanisa la KKT Tarime mjini, kama wapo watusalimie kwa mikono kutupungia. Nipende kutambua uwepo wa kanisa la KMT mjini, watupungie mikono. Nipende kutambua uwepo wa kanisa la Anglikana mjini, watupungie mkono.
Basi nipende kutambua watu serikali yetu ya wanafunzi walipo wasogee mbele ya table, wa pia watupungie mikono kutusalimia. Viongozi wetu, I mean HP, Vice and GS. Amina. Karibuni pite mbele. Viongozi, mwenyekiti kutoka Manga Sekondari atupungie mikono. Amina. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti kutoka JK Sekondari. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti kutoka Ingwe Sekondari. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti kutoka Borega Sekondari. Amina. Basi nipende kutambua uwepo wa viongozi wa wilaya ya Tarime, viongozi waliopo wasimama tupungie mikono. Basi wanaopata kwa utambulisho ni wahitimu, I mean Ingwe Sekondari, JK na Tarime Sekondari, mtupungie mikono. Amina sana. Basi Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Karibu. Basi wakati nimkaribishe mwalimu mlezi kwa ajili ya utambulisho zaidi. Basi mwalimu mlezi, karibu sana.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo ametupa kibali mbele zake, ili tuweze kuwaaga vijana wetu kutoka Tarime, Tarime Sekondari, JK Sekondari na Ingwe Sekondari. Kwa umoja wetu tuwapigie makofi. Basi kama alivyosema mwenyekiti, mimi kazi yangu ni kuwatambulisha viongozi ambao wako meza kuu, na kwa kuanza nitajitambulisha mimi kwa majina, naitwa Mwalimu Eliud Edward Miovera, ni mwalimu mlezi wa UKWATA Tarime Sekondari. Okay, nashukuru sana. Basi nipende kutambua uwepo wa mwalimu mlezi wa Nyandoto Secondary School Bwana Daudi Maugija, asimame atupungie mkono. Makofi hatoshi, tumpige makofi. Asante sana. Nipende kutambua mwalimu mlezi wa JK Secondary School Madam Upendo, asimame atusalimie. Asante sana madam, Mungu akubariki. Vile vile nipende kutambua uwepo wa Madam Happy, mwalimu wa shule ya msingi Kimange, popote pale alipo asimame atupungie mkono. Asante sana madam. Nipende kutambua uwepo wa Madam mlezi wa Nyandoto Secondary School, Madam Maugija. Naomba usimame Madam Maugija utupungie mkono. Umeshasimama. Asante sana. Huyu ni mwalimu, ni madam mlezi wa Nyandoto Secondary School. Tumeona kuna mwalimu mlezi na huyu ni mke wake. Basi vile vile nipende kutambua uwepo wa mwalimu mlezi wa Ingwe Secondary School, Mwalimu Gaspar, kama yupo bado hajafika. Nipende kutambua mlezi wa madamu mlezi wa Tarime Sekondari, popote pale alipo asimame atupungie mkono. Makofi machache haya. Siona makofi upande huu. Siona makofi upande huu.
Asante. Huyu ni kama nilivyosema ni madam mlezi wa Tarime Sekondari, lakini vile vile ni mlezi wangu mimi. Kwa lugha nyingine ni mke wangu. Naomba tena asimame aweze kuwapungia mkono. Asante sana.
Studio, unajua kuna watu wamekasirika, yani kusikia sijui walifikiri hujaoa.
Asante sana. Asante MC. Basi tuendelee na utambulisho. Nipende vile vile kutambua uwepo wa mchungaji Shironga wa kanisa la Dominion Ministries International ambaye vile vile ni mlezi wetu wa tawi, asimame aweze kutupungia mkono. Karibu mchungaji.
Makofi kwa mchungaji.
Asante sana mchungaji. Basi nipende kutambua uwepo wa katibu wa parish ya Kimange, kama yupo popote pale asimame aweze kutusalimia. Naona bado hajafika, basi atakapofika nitamtambulisha tena. Baada ya utambulisho huu, niwakaribishe tena, karibuni kwenye sherehe hii, sherehe ya kuaga vijana wetu wa Tarime Sekondari, vijana wa JK Sekondari na vijana wa Ingwe Sekondari. Tuwapigie tena makofi kwa mara nyingine.
Makofi tafadhali.
Basi kwa haya machache nirudishe mic kwa MC kwa ajili ya utaratibu mwingine.
Basi
Lakini kabla sijarudisha mic kwa MC, ukiangalia meza yetu imependeza. Tunaye mgeni rasmi mbele yetu. Yeye tutampa muda, atasimama, atajitambulisha na ataongea nasi. Lakini kwa sekunde moja nimuombe tu aweze kutupungia mkono. Karibu mgeni rasmi.
jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni wetu rasmi. Amependeza hajapendeza?
Makofi naona madogo MC. Hebu naomba tena.
Hamna, ni makofi ni madogo. Makofi na vigelegele tafadhali. Hapana, nyosha mikono yako miwili juu. Usinyosha mikono.